Makueni ambapo kulitukia kifo cha mwanafunzi.
Naam, kisa ambacho ni cha kusikitisha zaidi ambapo ni kisa ambacho kimewaacha wengi wakiwa wanashangazwa, ambapo tukio la kusikitisha lilitokea katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Makindu katika kaunti ya Makueni, ambapo ndugu wa mwanafunzi wa kidato cha pili anadaiwa kuzama kwenye bwawa la kuogelea la shule. Mwanahabari wetu Robert Gakure anatujuza mengi zaidi.
Martin Mugambi alikuwa mwanafunzi katika shule ya Miangeni katika kaunti ya Makueni hadi pale mwili wake ulipopatikana ukiwa kwenye bwawa la kuogelea la shule mwishoni mwa wiki iliyopita.
Tumejaribu, tumekuja na daktari wetu, preparation yote imefanyiwa na DCI, lakini tukifika hapa wanageuka. DCI anasema wanagojea pathologist kutoka Nairobi, ati alipigiwa ripoti.
Kifo chake kikizua maswali mengi na wasiwasi miongoni mwa jamii, ndugu wa mwenda zake wakifanya maandamano katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Makindu, wakipinga uamuzi wa mmiliki wa shule hiyo na maafisa wa upelelezi kuahirisha uchunguzi wa maiti.
Mtoto tumeambiwa alikufa Saturday. Hiyo siku tatu wameficha mtoto kutoka Saturday, Sunday na Monday. Monday saa 11 jioni ndio wanapigia sisi simu, wanatuambia tukimbie kwa shule, mtoto amechukuliwa na polisi na anaonekana ako hali mbaya na ni kama amekufa.
Mwema Dungi na ambaye ni mmiliki wa shule hiyo alisema kamwe hangeweza kumwamini Geoffrey Mutumia, mpelelezi wa maiti aliyeteuliwa na familia ya marehemu, familia ya marehemu ikishikilia kuwa hii ilikuwa njama ya kuficha matokeo ya uchunguzi wa maiti.
Kama shule ingekuwa inataka kujua mtoto alikufa aje, ingework hand in hand with the DCI na pia the hospital, pia wao wangekuwa ready the first day hivi ndio wajue mtoto nini ilimuua, ndio pia watuambie. Why were they hiding information? Mbona wote wanatupeleka huyu huyu yule yule yule?
Daktari msimamizi wa hospitali ya Makindu Emmanuel Loiposha alieleza kwamba maafisa wa DCI walikuwa wameomba kupata mpelelezi wa maiti wa serikali na kuwa uchunguzi wa maiti sasa utafanyika siku ya Jumanne ijayo.
Tunataka tufanyiwe postmortem, tujue ukweli ya mwili, mwili yenyewe iongee. Hatutaki mtu aongee, tunataka daktari afanye postmortem, mwili iongee, ndio tujue mtoto wetu alikufa na nini.
Robert Gakure, runinga ya TV47.
Pesa kama hawa.